Nimshukuru sana Katibu Mkuu mstaafu ndugu yangu Comrade Abdulrahman Kinana na Rais mstaafu na mwenyekiti mstaafu Mzee Kikwete. Hawa ndio wakati wa uongozi wao walijadili ujenzi wa chuo hiki katika vikao vya chama vya kitaifa na pia kujadiliana na vyama vyote sita nilivyovitaja vya ANC, SWAPO, ZANU-PF, MPLA pamoja na Frelimo na CCM, vyama sita. Na wakaanzisha mchakato wa majadiliano na kufikia mwafaka. Kwa hiyo wakati mimi nakabidhiwa ofisi, ndugu yangu Kinana alinikabidhi nyaraka zilizokuwa zimekamilika, mwafaka wote tayari kwa utekelezaji. Kwa hiyo sifa hizi ambazo tunazipata sisi kwa kweli waasisi wa wazo hilo kwa wakati huo ni viongozi wa awamu ya 4 chini ya Dr. Jakaya Kikwete na Abdulrahman Kinana kama katibu mkuu. Kwa hiyo kupitia kwenu niwashukuru sana viongozi wa chama wa CCM na wa chama wa vyama vyote tunavyoshirikiana kujenga chuo hiki kwa wazo zuri. Wazo hili si la bahati mbaya na si jipya. Kuwa na vyuo vya itikadi na uongozi katika chama chetu ilikuwa ni sehemu pia ya ujenzi wa taifa letu. Chuo cha Kivukoni, chuo cha kumbukumbu, chuo kikuu cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Kivukoni kilikuwa chuo kikuu cha itikadi na uongozi cha chama, na viongozi wengi wamepitia pale. Hata Mzee Mangula ambaye amewahi kuwa katibu mkuu na sasa hivi ni makamu mwenyekiti wa chama chetu Tanzania Bara alikuwa miongoni mwa walimu na viongozi katika chuo hicho. Katikati hapa tumelegalega, vyuo vile baadhi yake vikarudishwa serikalini. Hata chuo cha sheria kule Lushoto ilikuwa ni mali ya chama. Tulikuwa na vyuo vingi kikanda, vyote vingine vikafa. Sasa hivi tunatekeleza maelekezo ya chama ya kuanzisha vyuo vya itikadi na uongozi vya chama, na hiki kitakuwa ni chuo kikuu cha ushirikiano wa vyama sita vya ukombozi. Na kwa hiyo hapa patakuwa ni mahala ambapo tutawaandaa pia wakufunzi kwa vyuo vingine ambavyo vitaanzishwa. Na tayari chuo cha Ihemi kinafanya kazi kule Iringa, na chuo cha Tunguu kule Zanzibar kinafanya kazi. Hapa patakuwa ni sehemu ya kuimarisha vyuo hivyo. Kwa nini ni muhimu kuwa na vyuo vya aina hii? Ni muhimu kwa sababu siasa ni msingi mkuu wa maendeleo. Hata katika Azimio la Arusha ambalo muasisi wake ni baba wa taifa Mwalimu Nyerere, inabainishwa kwamba ili tuendelee tunahitaji vitu vinne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Kwa hiyo huwezi ukaendesha nchi kidemokrasia na ukalinda uhuru wa nchi na ukajenga misingi ya utaifa ambapo watu wote wanaheshimiana, wanapata haki sawa, hakuna ubaguzi wa aina yoyote, bila na viongozi walioandaliwa kiitikadi na kiuongozi. Kwa hiyo chuo hiki kitakuwa ni sehemu ya ujenzi wa vyombo vya uongozi, vyama vya siasa, vikiwemo hata vyama vya upinzani kama vitakuwa tayari kufanya hivyo. Wakati wa ziara ya Rais wa Malawi nchini, nilikutana na katibu mkuu wa chama tawala cha Malawi. Akafurahishwa sana na namna chama chetu kinavyoendeshwa, na akanieleza anataka kujifunza ni kwa namna gani CCM kimekuwa chama cha ukombozi na kimeendelea kuwa chama cha ukombozi kikiwa madarakani, kwa sababu tayari vyama vya ukombozi baadhi yao vimeshapoteza madaraka. Chama cha ukombozi cha Zambia UNIP hakiko madarakani, lakini chama cha ukombozi kihistoria.
Chama cha Ukombozi cha Kenya KANU hakiko madarakani, lakini kihistoria ni chama cha ukombozi. Hata chama cha kitawala cha sasa hivi cha Malawi ni chama cha ukombozi ambacho kilipoteza madaraka huko nyuma. Akaniuliza, nini siri ya nyie kuendelea kuwa chama chenye uwezo na nguvu za kuongoza katika kipindi cha chama kimoja, mfumo wa chama kimoja na mfumo wa vyama vingi? Siri hiyo ni misingi iliyoanzishwa na baba wa taifa wakati huo wa uongozi wa TANU Mwalimu Nyerere na Mzee Karume wakati wa uongozi wa Afro Shirazi. Kuunganishwa kwa vyama hivi vya Afro Shirazi na TANU kulituongezea nguvu za kifalsafa na kiitikadi na uwezo wa kiuongozi. Lakini changamoto mpya zimetokea, tunahitaji pia mikakati mipya, na chuo hiki kitatusaidia katika mikakati hiyo mipya ya kujiimarisha ili tuendelee kuwa chama cha ukombozi kihistoria, lakini chama cha uongozi wakati wote. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi waliopita kwa kufufua wazo hili la kuwa na vyuo vya aina hii, na baada ya uchaguzi na baada ya matatizo ya korona kukamilika, tutaanza mchakato wa kuendesha chuo hiki. Na kama mlivyokiona, ni chuo cha kisasa, kinahitaji uongozi wenye nguvu na wenye uwezo wa kukiendesha. Taratibu zote zimekamilika. Baada ya muda sio mrefu, kutegemea na hali ya korona itakavyokuwa katika nchi zingine, na baada ya uchaguzi tukaapishwa tukaingia madarakani, tutakuwa na kazi kubwa ya kuzindua chuo hiki na kukiendesha tukishirikiana na wenzetu.